Merited Artist of the Russian Federation, Major General Timofey Mayakin, is the conductor. Armored vehicles are now entering Red Square, including historical war machines and present-day military equipment, which is in service with the Russian army. The First Guards Tank Army has the honor of opening the motorized part of the parade, featuring the legendary tank of Second World War, the T-34. More than 35,000 units of T-34s were produced during the war. The tank crew is commanded by Senior Lieutenant Alexander Vorobyov. Now entering Red Square is the 16th Guards Special Forces Brigade's column of all-terrain Tiger M armored vehicles and the Ural multi-purpose armored vehicles with enhanced protection. Leading the formation is Lieutenant Konstantin Mesyatsev. For the first time on Red Square, special vehicles with enhanced protection based on the KAMAZ truck, designed for the transportation of personnel in combat areas and during special operations. Leading the formation is Major Yevgeny Norin. Now crossing Red Square is a division of Iskander M high-precision missile systems of the 112th Guards Novorossiysk Missile Brigade. The brigade has been awarded 7 military orders for successful operations. Today, the brigade's officers, like their predecessors in the times of the Great Patriotic War, perform combat missions admirably. Leading the formation is Major Alexander Moiseev. Entering Red Square as the S-400 Triumph Air Defense Missile Systems of the 584th Guards Air Defense Missile Regiment of the Russian Airspace Forces, commanded by Major Alexei Krivorotko. The S-400 system enables Russia to set up multi-layered air defenses against all types of air and space weapons used by the enemy. Now joining the parade is an armored column of the Strategic Missile Forces of Russia. You can see the Yars autonomous missile launchers of the 54th Guards Missile Division. The parade formation is led by Major Magomed Surov. The Yars system forms the backbone of the mobile component of Russia's nuclear force. A state-of-the-art guidance system, high mobility, and covered deployment capabilities make the Yars system a powerful nuclear deterrent and a dependable tool for ensuring the safety and security of the Russian Federation. The boomerangs, wheeled armored personnel carriers, and the procession of the military equipment, carrying flags of different branches of the Russian armed forces. The formation is led by Captain Dmitry Terzi.
In the grand finale of the parade, the military orchestra performs the song titled Victory. The 78th anniversary parade marking the victory in the Great Patriotic War is coming to an end.
Mkuu wa kampuni binafsi ya kivita ya Urusi Wagner, Yevgeny Prigozhin, amelishutumu jeshi la Urusi kwa kukimbia vita katika maeneo karibu na Bakhmut nchini Ukraine na kuongeza kuwa limeshindwa kulinda taifa. Prigozhin, ambaye ushawishi wake umeongezeka kufuatia operesheni ya Urusi nchini Ukraine katika siku za hivi karibuni, ametoa shutuma kali kwa njia ya video kushambulia uongozi wa jeshi la Urusi.
Мы не уйдем из Артемовска, будем.
Tatizo linahusiana na watu wanaowasimamia na kuwapa majukumu. Samaki huoza kutoka kichwani. Kwa hivyo, ikiwa kazi itatolewa kwa njia isiyokuwa na mantiki, bila shaka mwanajeshi ataondoka kwenye handaki kwa sababu hakuna maana ya kufa bila sababu.
И кто ставит задачи?
Prigozhin ameongeza kuwa wanajeshi wa Urusi wanakimbia kwa sababu makamanda wa Urusi wanatoa amri za uhalifu. Ametoa kanda hiyo ya video siku ambayo Urusi inaadhimisha siku ya ushindi dhidi ya yaliyokuwa majeshi ya Kinazi kwenye vita vikuu vya pili vya ulimwengu. Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema ulimwengu upo katika hali ya mabadiliko, huku akidai kuwa vita vimeanzishwa dhidi ya Urusi. Putin ameyasema hayo leo wakati wa gwaride la kumbukumbu ya siku ya ushindi dhidi ya majeshi ya Kinazi katika vita vikuu vya pili vya ulimwengu. Putin ameapa kuwa nchi yake itashinda na kuongeza kuwa mustakabali wa Urusi unategemea wanajeshi wake wanaopigana nchini Ukraine. Kiongozi huyo wa Urusi amesema kampeni ya kijeshi nchini Ukraine ni mzozo unaoendelea ambao amedai nchi za magharibi zimezidi kuchochea kwa kuunga mkono serikali ya Ukraine. Hayo yamejiri mnamo wakati Urusi ikifanya mashambulizi mapya ya makombora dhidi ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev.